Umeshindwa kutambua wajibu wako kama mke. Acha mwenzako akusaidie. Sawa? Acha kelele sasa. Relax.
Mume wangu, haijalishi. Ndio wewe na dada wa kazi kweli.
Stupid. Wewe pumbavu nini wewe? Hajakuumiza.
Hajaniumiza.
Pole.
Asante.
Mke wangu. Unajua mimi nashindwa kukuelewa kabisa. So serious. But leo mimi sienda kazini. Niko off siku nzima. Yaani unashindwa yani kujiweka karibu na mimi mumeo. Unataka sasa mimi nikukumbushe wewe wajibu wako. Hujui wajibu wako wewe kama mke ni nini? Unataka ufanye nini? Kwa mimi ndo nikufundishe sasa, mke wangu fanya hichi, fanya hichi. Ndivyo watu wanavyoishi katika majumba yao hivi.
Sasa Mungu atanifanyaje?
Kwa hiyo nikwambie cha kufanya. Seriously?
Yaani mwenzako masuala ya kugandana gandana ndo hata siyawezi. Yaani unataka tugandane gandane, wewe umekaa hapo, mimi nimekaa hapa. Haya. Kiwewe kinachokufanya ukelekwe sijui uzike ni nini? Kwani mimi si nipo hapa unioni au?
Okay. Nimechoka sana. Nahitaji massage.
Hi, mimi nimechoka.
Umechoka, si ndio?
Mwambie Lati akakufanyie. Share live, share live. Medi wana nipo. Share live, share live, share live. Tap tap screen. Oh, Medi nipo nyumbani. Usijali nitakutumia location, weekend tutatoka. Haya. Hey, Dula wapi hiyo? Mi nipo jamani, mimi pia. Nipo. Ah, ndio hivyo tunapambana, si wajua tena. Mume wangu natoka.
Safari ya wapi tena?
Nenda kujadili mafuta zangu kuhusu biashara.
Sasa mke wangu unatoka chumba kichafu, hujafanya usafi, mashuka yako vululu vululu kitandani. Kweli? Sasa unategemea nani atafanya hizi kazi za ndani hapa?
Mimi sasa hivi nishachelewa, atafanya dada wa kazi.
Kwa dada wa kazi ataingia ndani humu, si ndio? Atatandika kitanda, atadeki na kuniandaa mimi, ataniandaa nani?
Kwani wewe unashindwa kwenda kuoga bafuni ukaoga ukaja ukavaa ukaenda zako kazini?
Ah, okay.
Mpaka nikuandae?
Naenda bafuni, natoka niondoke, si ndio?
Eh.
Umeshindwa hata kunipigia pasi nguo zangu, mke wangu, kweli?
Mdada wa kazi tunamlipa mshahara, tena mshahara mkubwa sana. Kwa hizi kazi ndogo ndogo anazifanya na yupo hapo kwa ajili ya kufanya hizi kazi ndogo ndogo. Kweli mimi niache kuwa zangu kazini, eh? Sasa hivi nianze tu kutandika kitanda, sijui ndo nideki, sijui ndo nikupigie nguo pasi. Hivyo vitu ni vidogo vidogo sana. Atakupigia pasi, atatandika kitanda, atadeki, utaondoka zako kazini. Kuna shida?
Kwa hiyo dada wa kazi atapiga pasi nguo zangu, si ndio? Ataniandaa mimi, ataingia chumbani humu, atatandika kitanda dada wa kazi. Kwa hiyo biashara ni muhimu sana kuliko kutimiza wajibu wako ndani, si ndio? Sawa, sawa nje.
Hata hivyo nilikuwa nakwambia tu, nachelewa zangu naondoka.
Fine.
Kaka, unaweza kwenda kazini.
Asante sana.
Aya.
Nikulete zawadi gani leo?
Niletee zawadi yoyote.
Hawetaja, kuwa free.
Yoyote tu niletee, nitafurahi.
Yoyote? Nitakuletea zawadi nzuri sana na imani utaipenda.
Sawa.
Lete begi langu pale, niende kazini.
Sawa.
Mapema unamaliza.
Hatari. Uliza shilingi ngapi ni gei? Bwana ana hela.
Alikuwa shilingi
150,000.
Ulivyokuwa mchoyo hata kututoa out.
Sio kutoa out hapa, ninataka tukwenye baadaye kitu visabana misanti na mimi ni kazi niacheni mie shoga.
Oho.
Na unaonaje?
Kwa sasa hivi tunatoka au?
Hilo sio jambo la kuuliza. Wewe kandite kile kiwigi pale nikichane chane nikichetie mafuta baba. Mtoko. Na maana ngoja kwanza nimpigie simu hapa. Niambie nakuja na mashoga zangu.
Siku moja ushamsevu mume.
Na mimi nitapata hata cha nje.
Mimi nina balaa.
Hey. Ana mambo.
Wewe nawe tafuta bwana maana.
Baby.
Sijui akiolewa itakuwaje.
Tafuta nawe bwana maana.
Baby, nipo na mashoga zangu nataka tutoke baadaye.
Nini sasa? Achana mimi. Kila siku tukula vya watu.
Uchoyo.
Ucho nini?
Haya mpenzi, haina shida.
Tafuta bwana maana.
Mbuzi. Nye mbuzi. Ndio.
Sasa uko malimao.
Tunakula. Haya, hamna shida. Baby usijali.
Mwambie upone marafiki zako.
Kila kitu.
Mwambie mimi napenda na ndizi.
Njoo na marafiki zako, maana mimi pia na mashoga zangu hapa. Hawana company.
Oh, smart.
Tuwe kama wote. Haya, usijali.
Mwambie napenda na ndizi aweke.
Love you too.
Nauli, nauli.
Haya. Nauli haina shida, mimi sema.
Si ana request boy na wewe.
Sasa ni gari jana, wewe una shida gani shoga yangu bwana? Ana shida. Sponsor la maana nipata mjini. Bawe. Wape. Shoga mimi ndio maana sitaki kuolewa mambo kama haya haya, unakosa mafursa kama haya.
Sasa sikiliza. Twende kiwanja cha maana. Mimi masuala kwenda.
Mwanangu badilika. Badilika mwanangu, mwanaume anataka alelewe kama mtoto. Epi mwanangu. Unajua toka nimekuja hapa, haya mambo yanavyoendelea humu ndani siriziki nayo kabisa. Yaani naona aibu. Epi mwanangu, humjali mumeo. Yaani unakaa hapo sebleni, unachati, unapiga stori, mume wako anarudi, hata kusema kushtuka ile mume wangu amerudi nende nikamsikilize hamna. Inafika hatua mpaka chai ya mumeo anamtengezea msichana wa kazi. Hivi ndio nilivyokufundisha Epi?
Shida mama wewe, yani masuala ya vijijini unaleta mpaka mjini. Hivi kweli mimi leo nikae niende sijui kutandika kitanda, sijui nifue, sijui nipasi. Mdada kazi ana kazi gani? Tumemwajiri hapa ili afanye nini? Kaajiriwa hapa ili afue nguo, apike, apasi nguo, kila kitu. Yaani kazi za humu ndani zote anafanya yeye. Yaani mimi leo hii niache kujisnap, niache kwenda kushare live TikTok huko, eh? Hayo mambo bwana ya kizamani, sio ya kisasa.
Mambo ya kizamani eh? Sasa nitakuja kukukuta ndio utakavyokuwa unalia sasa, ndio utakuwa nakukumbusha.
Eh.
Hayo si mambo ya kizamani.
Sasa mimi nilie nini?
Mwanaume kama mtoto mdogo mwanangu. Yaani mwanamume umleavyo ndivyo anavyokuwa navyo hivyo hivyo.
Mama bwana, hayo ni masuala ya kijijini bwana.
Hata sikilize, nisikilize Epi. Mwanaume anataka kunyenyekewa mwanangu. Yaani mwanaume mwenzio anavutiwa na kitu kidogo. Huyo mtoto hapo unavyomfanya wewe eti chai apike yeye, nguo afue, kitanda katandike, yaani mpaka kitanda chako aenda kukutandikia msichana wa kazi. Sasa ngoja amalize kila kitu. Maana sasa hauna unachoweza kukifanya. Mimi ni mama yako nakwambia nimeshayaona.
Sawa basi nimekuelewa.
So umenielewa.
Tatizo lako unaongea sana, mimi nishakuzoea.
So naongea sana Epi, nakutakia mema mwanangu kwenye ndoa yako. Unaishi vizuri, mumeo anakujali. Mumeo anakuja na kimzigo hata kunyanyuka kwenda kumpokea. Mfanya kazi ameletwa kwa ajili ya kukusaidia. Tena amefanya mapenzi tu kukuletea mtu kwa ajili ya kukusaidia kazi ndogo ndogo, lakini sio amalize kila kitu.
Mumeo anahitaji mahaba yako. Ametoa hela yake amekuoa wewe ili uje umfariji. Mwanaume anarudi yuko, yani anarudi kazini amechoka.
Sawa mama.
Wewe uko bize tu, ukuja na shoga zako mnachekeneka tu. Unakosa muda wa kwenda kumuuliza hata mumeo. Unataka muulize nani?
Sasa kwani mama mimi usiku sina utana naye chumbani, sina naye au nimuulize maswali mengi ya nini wakati usiku niko naye?
Yaani nakwambia kama mama yako, naomba unisikilize. Kwa sababu mwanamume atajiuliza kitu gani ambacho wewe unacho yule msichana hana. Kama nguo anafua yeye, kitanda anatandika yeye. Kwanza hiyo ni nani? Huo ni usungo mwanangu. Nimekupeleka kwa somo, umekaa umefundwa. Kitanda chako anakitandika nani msichana wa kazi? Kama umechafua msichana kazi anajua kama umechafua vipi. Uone hiyo ni aibu.
Kwa nini asifue? Na analipo hela nzuri tu. Shida yako mama imeshakuzoea, unapenda kuongea sana.
Mimi nitaondoka mwenzangu kwa dharau hizi.
Nifanyie kazi mimi.
Kwa sababu mtoto watu mpaka muda mwingine
Kwani wewe mama ni kwani wewe hauli si unakula?
sasa sio shida kula. Usije ukalia na mikono kichwani mwanangu.
Yaani mama mimi siwezi eti nitoke hapa nikakae jikoni nipike. Yaani hiyo haiwezekani, nakwambia tu kweli. Wewe kaza zako hapo uletewe chakula, kitu kikosa niambie.
Yaani hapo sasa hivi jeuri sijui mmekujipaka mirangi sijui nini mara umejibandika mikucha sijui nini. Ni hiyo ndoa ndio inakupa jeuri. Hapo umeachika hapo shoga yangu. Unarudi kule.
Oh.